Na mgomo wa wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma humu nchini umeingia wiki yake ya nne huku masomo yakiendelea kutatizika. Hapa Nairobi, wasimamizi wa kitaifa wa chama cha UASU waliongoza maandamano katikati mwa jiji huku waziri wa elimu Julius Migos akishikilia kwamba serikali itatafuta suluhu kwa mzozo huo. Seth Olale ana maelezo zaidi.
Wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi ambao hawajapata mafunzo kwa muda wa mwezi mmoja sasa muhula huu walijiunga na mgomo wa wahadhiri.
We have the right to access education. Yes. Now we are giving them 24 minutes.
Guu kwa guu, wahadhiri hao waliandamana na wanafunzi wakianza msafara wao kutoka chuo kikuu cha Nairobi hadi majengo ya bunge ambapo waliwasilisha matakwa yao.
The return to work formula is very clear. It is 10%, 7% and 4%, totaling to 9.7 billion.
None of the items have been implemented and we are very disappointed lot. So we are asking the government honor the return to work formula.
Huku mgomo ukiendelea kote nchini, wanafunzi wanaendelea kutaabika katika vyuo vikuu vya umma kote nchini. Kisha msafara huo ulielekea moja kwa moja hadi hazina kuu ya kitaifa.
We sent a letter to the Ministry of Education allowing or extending 4.3 billion to help in implementing the CBA for lecturers.
We think it's a reasonable figure that we are urging the unions to accept, move back to class, then we can start renegotiating the new CBA.
Hatimaye maandamano hayo yalikamilika katika Wizara ya Elimu, jengo la Jogoo, ambapo viongozi wa wahadhiri walimtaka Waziri Julius Migos kuwajibikia maslahi yao.
4.3 billion, 9.7 billion.
Huku mgomo ukiendelea, wasimamizi wa chuo kikuu cha Moi wamehairisha sherehe ya kufuzu kwa wanafunzi hadi baadaye mwezi Desemba. Seth Olale, Runinga ya Citizen.